Habari kutoka jijini Dar es Salaam ambako Rais Dkt. John Magufuli ametoa agizo kwa majeshi yote nchini kupambana na biashara haramu ya dawa za kulevya na kuhakikisha watuhumiwa wanaokamatwa wanafikishwa mahakamani na kuhukumiwa mara watakapokutwa na hatia.
Rais Magufuli amesema hayo leo Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kuwaapisha viongozi watatu wa juu wa majeshi nchini, akiwemo mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania JWTZ Jenerali Venance Mabeyo, mabalozi na katibu wa tume ya utumishi wa umma, na kusema kuwa madhara ya dawa za kulevya yamekithiri hususan kwa vijana. Mwandishi wetu Edward Kondela ametuandalia taarifa ifuatayo.
Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, kabla ya kuwaapisha viongozi wakuu wa majeshi, anamvalisha cheo kipya mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo kutoka cheo cha luteni jenerali. Wengine waliovalishwa vyeo vipya ni pamoja na Meja Jenerali James Mwakibolwa ambaye amepandishwa cheo kuwa luteni jenerali na mnadhimu mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, na Dr. Juma Malewa kuwa kamishna wa magereza nchini. Katika hafla hiyo pia Rais Magufuli amewaapisha Luteni Jenerali mstaafu Paul Mela kuwa balozi wa Tanzania nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Samuel Shelukindo kuwa balozi wa Tanzania nchini Ufaransa na Nyakimuhura Muhoji kuwa katibu wa Tume ya Utumishi wa Umma. Akizungumza mara baada ya kuwaapisha viongozi hao, Rais Magufuli ambaye pia ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ameyataka majeshi yote kupambana na biashara haramu ya dawa ya kulevya.
Ningeomba kesi za madawa ya kulevya, Mheshimiwa Jaji, Kaimu Jaji Mkuu yuko hapa, zinachelewa sana. Umemshika na madawa ya kulevya, kesi haihukumiwi. Kuna mmoja ameshikwa yuko, mtu anajulikana sana wa madawa ya kulevya ameshikwa yuko Lindi kule. Sijasikia hata siku moja anatangulizwa mahakamani na kushughulikiwa haraka. It is taking too much time. Nafahamu wapo baadhi ya viongozi walikuwa wanataka kumtetea. Simamia sheria.
Dhana ya nchi ya viwanda ikasisitizwa pia na Rais Magufuli kwa majeshi hayo.
Haingii akilini. Tanzania leo hii bado tunaagiza uniform kutoka China. Tanzania ndio wakulima wazuri wa pamba. Hata kama tungetaka kutengeneza uniform za katani zitatengenezwa, kwa sababu mkonge nao upo. Sasa vyombo vyetu vya ulinzi mkajipange.
Naye Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein aliyehudhuria hafla hiyo pamoja na viongozi wengine wa serikali akiwemo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mke wa Rais Mama Janet Magufuli, akawa na wito kwa mkuu wa majeshi nchini.
Matarajio yangu mimi na matarajio ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wote kwamba viongozi wote ambao leo wamepata heshima kubwa ya kuongoza nchi yetu katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wataifanya kazi hiyo kwa umahiri mkubwa kama kawaida yao ilivyo.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo na mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali mstaafu Davis Mwamunyange wakawa na neno kwa Tanzania.
Naahidi wa Tanzania kwamba tutaendeleza kuliimarisha taifa letu kiulinzi kama yalivyo majukumu yetu.
Kipindi kigumu sana ni wakati ule tulipopata ajali ya milipuko kule Mbagala, alafu baadaye Gongo la Mboto. Hicho kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu.
Katika hatua nyingine, makao makuu ya ngome Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Jenerali Venance Mabeyo amepokelewa kwa heshima zote za mkuu wa majeshi na kuagwa rasmi kwa mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali mstaafu Davis Mwamunyange alihudumu nafasi hiyo kwa miaka 10. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.
Bado tungali jijini Dar es Salaam.